Ramadan Hot.
E bana, naitwa Flex Boy mtu mbadi, natokea Life Line Studio. Siku ya leo tupo katika mitaa ya Fuoni Jitimai. Lengo ni kuwahoji vijana kuhusiana na swala la Ramadhani. Je, wanauelewa vipi juu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Stay tuned for watching. Twenzetu. Kuna wana ametulia hapa, ngoja niwafuate, maana naona Ramadhani ya leo kama amechoka hivi yani. E bwana, mambo vipi? Bwana, naitwa Flex Boy kutoka Life Line Studio. Nilikuwa na maswali hapa nataka niwaulize kidogo ili tushirikiane, yani kujua ni kwamba watu wanauelewa vipi kuhusiana na swala kuu la Ramadhani yani. Ushanielewa? Kwa sababu huu ni mwezi mtukufu yani. Kwa hiyo swali langu nataka nikuulize hivi, yani ni mambo gani ambayo yanaweza kubadilisha funga yako mtu? Kwa sababu tunajua tunafunga lakini wengine hatuelewi. Kwa hiyo tunaweza tukabadilishana ma idea ya vitu kama hivyo hapo.
Vitu ambavyo vinavyobadilisha funga kwa ninavyojua mimi, yani kujizuia kula, yani kula ni mwezi mtukufu wa Ramadhani mchana. Chengine yani kutamani, yani mwanamke vile akipita hapo, yani kumtamani, kumwangalia mara nyingi, kumtamani. Ndio. Na kitu chengine yani kwa umepata madhara kidogo tukatoka damu hivi, pia inabadilisha funga.
Okay.
Hivyo ndio vitu ninavyovijua mimi.
Ngoja tumuulize na brother hapa, maana ndo tupo wengi, si unajua? Okay, kwa hiyo na wewe tunataka tujue yani tushirikiane yani.
Kubadilisha funga ni mambo mengi, ila mimi najua mimi ni machache kidogo. Kama vile ni kauli, matusi, ni kumzania mtu mambo sio, kumsengenya mtu. Pia funga pia inakuwa haipo sawa. Sababu hatutakiwi kumsengenya mtu wala kauli mbaya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mwezi wa kufanya ibada na kuchuma ibada, ninavyojua mimi.
Poa, pamoja.
Okay,
tuko pamoja. Mmetisha sana. Poa. Okay. Poa poa.
Ramadan Hot.